على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار وما قرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد. Ndugu zangu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu mtume wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hapana budi ila kurejesha shukrani za dhati kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetuafikia na kutuwezesha tukawa ni wenye kukusanyika katika sehemu tukufu, siku tukufu, tukiyazungumzia maneno matukufu na pia tukijitayarisha kuswali swala tukufu. Hii ni fadhila zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni neema zake, na ni kudra zake, na ni hikma zake, na ni rehma zake. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuafikia mimi na wewe ili mradi tuwe ni wenye kumshukuru yeye. Kwani kwa hakika ndugu Waislamu, ukifuatilia kwa uzuri, ni wangapi ambao walitamani kuwa na sisi? Ni wangapi ambao walitamani na walitarajia kukutana na sisi? Ni wangapi ambao walikuwa na mipango tofauti tofauti ya kufanya siku tukufu kama huu, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuwafikia wao. Wapo wengine ambao Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala amewapatia mtihani ya maradhi. Wapo wengine ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapatia mtihani tofauti tofauti, na wapo wengine ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amechukua roho zao. Wapo wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaandikia ajali yao ya kuwa itakuwa ni siku kama huu ama kabla ya siku kama huu. Lakini mimi na wewe Mwenyezi Mungu ametuchagua. Hii ni neema, tunatakiwa tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia tunatakiwa tukumbuke na tujikumbushe ya kuwa tuko katika miezi ama mwezi katika miezi mitukufu, na ni wajibu kwetu sisi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikia, kutuwezesha tukawa ni wenye kuidiriki katika miezi mitukufu kama huu. Ndugu Waislamu, Juzi juzi nilipokuwa nasoma sura katika Qur'ani, sura At-Tauba, kuna aya nilifikia inasema, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atu hurum dhalika ad-din al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya yake kama hii, kwanza anatuonyesha ya kuwa katika tarehe aliyotuwekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kuanzia kuumbwa kwa ulimwengu, Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hakika ya idadi ya miezi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12. Yauma khalaqa as-samawati wal ard, kuanzia ile siku ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba mbingu na ardhi. Lakini katika miezi 12 hayo kuna miezi minne Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ameyachagua. Kuna miezi minne Allah Subhanahu wa Ta'ala aliutaja kwa pamoja katika Qur'ani na kusema minha arba'atu hurum, katika miezi 12 hiyo kuna miezi minne ambao ni mitukufu kuliko miezi mingine. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufundisha na kutuambia kuwa miezi mitatu hufuatana, kisha mwezi mmoja ni wa kando. Sasa ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu kutujulisha ya kuwa kuna miezi minne katika miezi 12 ambao ni tukufu, alikuwa anakusudia nini? Ama lengo lake Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ilikuwa ni nini? Lengo la Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kutukuza miezi minne ni kuwa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kuwa fala tadhlimu fihinna anfusakum, katika miezi minne kama haya basi msidhulumu ndani yake nafsi zenu, msidhulumiane. Na alhamdulillah, moja katika uswa ambao tumepata ama qudwa ambao tumepata ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tunaambiwa ya kuwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika yenu nyinyi ummati Muhammad mulikuwa nao kupitia mtume wenu Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam kiigizo chema. Kwa kuwa tumekuwa na kiigizo chema kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunatakiwa tuangalie ya kuwa tabia zake zilikuwa zipi. Na moja katika tabia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunaambiwa ya kuwa yeye mwenyewe anasema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika si nyingine, hii tayari ni adatul hasr wa wanatuambia, hakika si nyingine, mimi nimetumilizwa, lengo na shabaha ni kukamilisha tabia njema. Je, umati wangu wanafanya tabia njema? Na ndio tunakuta kuwa katika Qur'ani hakuna sifa yoyote iliyokuwa nzuri ambayo imeachwa, bali sifa zote zilizokuwa nzuri zimesifika kwa kuwa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe anazo, na pia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni kiigizo chetu anao pia. Ndugu Waislamu, na moja katika tabia ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitukanya nao, alituepusha nao, alitusisitiza juu ya kuacha kwake ni dhulma. Hii ndio ugonjwa ambao umetokea katika ulimwengu huu wa kisasa, watu kudhulumiana. Ndugu Waislamu, mambo ni matatu. Wanavyuoni wanatueleza kuwa katika kusoma kwako Qur'ani, ukiifuatilia kwa uzuri, utakuta kuwa katika kupeleleza kwako kuna mambo matatu.
Lakini kwake yeye ni mambo ambao ni sifa yake, ni mambo ambao yeye anaweza anafanya, sio kuweza. Kama kiburi, tunaambiwa ya kuwa kiburi ni moja katika sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye mwenyewe anatuambia al-kibru ridai wal-'azamatu izari faman naza'ani wahidan qasamtuhu wala ubali alghayruhu fi nar. Hapa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala amejisifu kwa sifa ya kiburi, lakini kiburi kama huu kwetu sisi ni haramu. Ya pili ni kuwa kuna mambo ambao kwetu sisi ni halali na kwa Mwenyezi Mungu pia ni halali, yaani yeye anafanya, yeye amejihalalishia na kwetu sisi pia imehalalishwa. Kama uadilifu, uadilifu ni wajibu wa mja kufanya uadilifu, na pia Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala moja katika sifa zake ni kuwa na uadilifu katika kila kitu. La tatu ni kuwa kuna mambo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe amejiharamishia, kisha na kwetu sisi pia kuharamisha. Tufungue na hadithi moja, hadithi al-Qudsi. Mwenyezi Mungu anatuambia alhadith fima yarwihi an rabbihi azza wa jalla, Mtume anatuambia Mwenyezi Mungu anasema, jamani, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi faja'altuhu bainakum muharrama. Mwenyezi Mungu anatuambia mimi nimeharamisha dhulma, kudhulumu juu ya nafsi yangu. Mimi si dhulumu, lakini huku kudhulumu pia nimejalia kwenu ninyi pia ni haramu. Fala tadhalamu, msidhulumiane. Ni moja katika mafunzo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kuwa msidhulumiane, kwa kuwa mimi siwadhulumu ninyi. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, mimi siwadhulumu ninyi na nyinyi pia msidhulumiane. Hii ni mafunzo tunapata kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, dhulma ni nini? Kwanza tujiulize dhulma ni nini kabla ya mambo yote. Dhulma tunaambiwa ya kuwa ni kuweka kitu sehemu ambayo si pake. Yaani wewe unamwona huyu mtu ni mtu wako wa karibu, kwa kuwa wewe ni mtu wako wa karibu, hata kama hufai cheo fulani chukua. Kwa kuwa wewe ni mtu wangu wa karibu, hata kama hujui udaktari, wewe ingia hospitalini tu uchukue miembe na nini, usikoroge. Kwa kuwa wewe ni mtu wangu wa karibu, basi chukua gari hii, wewe ni dereva mkubwa, ndio utakuta ajali zinatokea kwa wingi. Kwa kuwa wewe ni mtu wangu wa karibu, chukua jambo fulani na fulani, ndio hiyo ndio dhulma. Na hii ndio moja katika sifa ambao imeenea katika ulimwengu huu wa kisasa. Na ama kinyume ya neno dhulma ni uadilifu, ambao uadilifu umekosekana. Kinyume chake sasa ikaja ikawa ni dhulma, watu kudhulumiana, watu kuvunjiana heshima, watu kukoseana adabu. Ndugu Waislamu, tukienda kwa haraka haraka tuangalie Swala unazoziswali, zile funga unazozifunga, zile zaka unazozitoa, zile adhkari unazozileta, basi zote zitakuwa ni zenye kubomoka kwa kuwa wewe umemshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu tayari ashatuambia, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Mwenyezi Mungu hasamehe ushirikisho kwake, lakini wayaghfiru ma duna dhalik, mengine huyasamehe. Ukamkosea kidogo, kwa kweli ni Ghafurur Rahim, atakusamehe. Lakini maadamu umemshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na hujatubia kabla ya kwenda mbele yake, basi Mwenyezi Mungu hakusamehe. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalik. Hii ndugu zangu Waislamu, je, kuna dhulma zaidi ya kumshirikisha Mola ambaye amekuumba wewe na kukuvisha na kukulisha na kukupatia makazi, kisha ukamshirikisha yeye? Je, kuna dhulma zaidi ya hii? Moja, kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pili, unaelezwa ya kuwa shirki ama dhulma ya pili iliyoenea katika ulimwengu wa kisasa na wa zamani pia ni kujidhulumu nafsi yako. Yaani wewe unajidhulumu mwenyewe, unajidhulumu wewe mwenyewe nafsi zako. Angalia Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutubainishia halali na kutubainishia haramu, na baina ya hayo akaweka umuru, mambo yenye kudangana, na akatukanya na mambo kama haya yenye kudangana, akatupatia na kumpatia kila mmoja ofa, akamwambia wewe ukishafanya matendo basi wajijua mwenyewe. Man amila salihan falinafsi, yule mwenye atatenda mema basi hiyo mema Mwenyezi Mungu hamdhulumu, ni yeye mwenyewe ndio amejifanyia na atalipwa kwa ule wema aliofanya. Man amila salihan falinafsi wa man asaa faalaiha, basi na yule mwenye kujikosea pia na kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala pia ni yeye. Wama rabbuka bidhallamin lil abid, na Mwenyezi Mungu sio mwenye kudhulumu waja wake. Hiyo ni chance unapewa, ni ofa unapewa kuwa usijidhulumu. Pili, Mwenyezi Mungu anatuambia kuwa wala takunu kalladhina nasullaha faansahum anfusahum. Mwenyezi Mungu anatuambia sisi ya kuwa wala msiwe kama wale ambao wamemsahau Mwenyezi Mungu, lakini baada ya kumsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala, faansahum anfusahum, nao pia wakawa ni wenye kujisahau, na Mwenyezi Mungu pia akawafanyaje? Akawacha. Kwa hiyo tunakuta kuwa hata kule kumsahau ama kusahau kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni moja katika dhulma ambayo mja huzifanya. Kisha ukitaka kujua ya kuwa mwanadamu ziko mara hujidhulumu mwenyewe, ni tuchukue hadithi moja ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam iliyopokelewa na Abu Huraira. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku katika masiku alikuwa ameketi na masahaba wake na kuambia, kullukum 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 tadkhuluna aljanna, nyinyi nyote mliokaa mbele yangu mtaingia peponi. Mtume aliambia masahaba wake, lakini kawaida baada yake hukuja istidrak ama istithna. Mtume aliposema nyote mnaingia peponi, akasema ila man aba, ila yule ambaye atakataa yeye mwenyewe. Hapo tunapata mafunzo ya kuwa mwanadamu hukataa yeye mwenyewe kuingia peponi, ashapatiwa chance hii hapa, mlango wa pepo na utaingia namna fulani, lakini yeye mwenyewe amefanyaje? Amekataa. Sasa masahaba walimuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa man yaba ya Rasulullah, na ni nani huyu mwenye Dhulma ya tatu ambao tumeelezewa na wanavyoni ni dhulma baina al-ibad, ni waja wao kwa wao kudhulumiana. Huyu akamdhulumu mwenzake, mtu anamdhulumu jirani wake, mtu anamdhulumu mdogo wake, mtu anamdhulumu aliyeko chini yake, mtu anamdhulumu mfanyikazi wake. Na hili jambo ndilo limeenea jamani. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambao muttafaqun ala sihhati, na hadithi kama hii ameipokea Abi Dharr al-Ghifari. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ikhwanukum khawalukum ja'alahum Allahu tahta aydikum faman kana akhuhu tahta aydihi basi falyut'imhu mimma ta'kulun walyalbisuhum mimma talbisun. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, mandugu zenu, wafanyikazi wenu ni kama mandugu zenu, amewajalia Mwenyezi Mungu wakawa chini ya usimamizi wenu. Yule ambaye Mwenyezi Mungu atajalia ndugu yake akawa ni chini ya usimamizi wake, basi amlishe kile anachokula yeye. Wewe ukila hichi, basi usikubali huyu mfanyikazi wako kwamba unamwekea chakula special, mimi nakula hii kwa kuwa ni mimi mtu mzima na pesa zangu, lakini yeye atakuwa anakula chakula fulani. La, waliyalbisuhum, na pia uwavishe wao kile ambacho unakivaa wewe. Wewe ukiwa unavaa kanzu 10,000, basi naye avae kanzu 10,000. Hiyo ndio sifa ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Angalia dunia siku hizi, ulimwengu wa kisasa, mtu anadhulumu hata mfanyikazi wake ambaye yuko nyumbani kumfanyia kazi yeye. Lidhalika tunakuta kuwa hata kumdhulumu mfanyikazi ni kitu ambao hakijaruhusiwa katika dini ya Kiislamu. Lengine, kudhulumu mayatima pia limeenea. Baada ya mzazi kuondoka katika familia, wale watoto wanaobaki mali yao akaisimamia mtu fulani, ukakuta huyo alisimamia anakula mali kwa namna anavyotaka yeye, yaani anastarehe na mali ya watu. Lakini tujue ya kuwa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Sura An-Nisa ukurasa wa 2, innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulman innama ya'kuluna fi butunihim nara. Mwenyezi Mungu anatuambia hakika ya wale ambao wanakula mali za mayatima kwa njia za dhulma, wajue na kutanabahi ya kuwa innama ya'kuluna fi butunihim nara, hakika si nyingine wao wanakula katika tumbo zao ni moto, yaani wanajiandalia moto wa jahannam katika tumbo zao. Ndugu Waislamu, hii ni lingine ambao tumeelezewa na wanavyoni na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an yake. Lengine ni kumdhulumu mwenzako kwa kumsema maneno ambao hayataki, kumsengenya mwenzako, kumtaja mwenzako kwa sifa mbaya, kumtaja mwenzako kwa jina ambao halitaki. Ahibati fillah, Imamuna Shafi'i rahimahullah, moja katika ubeti zake anatuambia, lisanuka la tadhkur bihi awrata mri'in fakulluka awratin walinnasi alsunu. Imamu na Shafi'i anatuambia ulimi wako huno uchunge sana, usiutaje aibu za mwenzako, kwani kwa hakika fakulluka auratin walinnasi alsunu, kwani kwa hakika wewe mzima ni aibu, na kwa kuwa wewe mzima ni aibu na watu pia wako na nini. Sasa wewe ukimsema mwenzako kwa sifa ambayo hataki, na yule mwingine atakufanya nini? Wenyewe husema kama tadinu tudanu, Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake anatuambia, ikiwa wewe wataka kutaja aibu za mwenzako, kwanza kumbuka aibu zako wewe. Wewe unataka kumtaja mwenzako kuwa kuna sifa fulani, unataka kumtaja mwenzako ya kuwa ni maskini, ukiangalia wewe ni maskini wa yaani mara mbili kuliko wewe. Ujue ya kuwa ukimtaja mwenzako kwa namna hii, na wale wengine wataangalia aibu zako, walinasi alsun, na hata wale watu pia wako na nini, wako na ndimi ya kusema, sio peke yako. Ndugu zangu Waislamu, tumeeleza dhulma aina tatu kwa ufupi kwa ajili ya muda. Je, ni ipi malipo ya yule mwenye kudhulumu? Ahibati fillah, jichunge sana ama iogope katika maisha yako dua ya yule mwenye kudhulumiwa. Iogope katika maisha yako dua ya yule mwenye utakayemdhulumu, kwani kwa hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomtuma sahaba wake Muadh bin Jabal katika mji wa Yaman, kuna usia mmoja ambao walimwachia na kumwambia ya kuwa ya Muadh, ittaqi da'wat al-mazlum, iogope dua ya yule mwenye kudhulumiwa. Usiende huko Yaman kwenda kudhulumu watu, iogope sana dua ama maapizo ya yule mwenye kudhulumiwa, kwani kwa hakika fa innaha laysa bainaha wa baina Allahi hijab, dua ya yule mwenye kudhulumiwa hakuna kizuizi chochote kwa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Yeye Mwenyezi Mungu anakubali direct. Lidhalik, hapa nimependelea kuchukua kisa kimoja nikimalizia ya sahaba Khawla, sahabia ambaye alipata utesi na mume wake. Huyu mwanamke alimwendea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mimi nimepata utesi na mume wangu kiasi cha kuwa yule mume wangu amefikia kuniambia ya kuwa mimi ni kama mamake, yani anti alayya kadhahri ummi, yani anamwambia wewe ni kama mamangu. Na haya ni maneno mazito sana. Yule mwanamke anamuuliza, ya Rasulullah, je, huyu mume ndio hivyo ashaniacha ama bado ni mume wangu? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, bado sijapata wahi, wacha nisubiri wahi kutoka kwa Allah ndio nikujibu swali lako. Yule mwanamke anamuuliza tena, ya Rasulullah, vipi? Akamwambia, bado sijapata tena wahi, nisubiri nisubiri nipate wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndio ili nipate kujibu swali lako. Wallahi, yule mwanamke akawa ni mwenye kushtuka na akawa ni mwenye kutamka maneno, akawa ni mwenye kusema ashku ila Allah, namshtakia Mwenyezi Mungu. Yale maneno yalipotoka, Sayyidatana Aisha anatuambia, wallahi haikupita muda mrefu illa Allah subhanahu wa ta'ala aliteremsha aya inayosema qad samia Allah, qad samia Allah, qad samia Allah qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah, hakika amesikia, hakika amekwisha kusikia Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala maneno ambao ulikuwa unajadiliana na mmoja katika wanawake. Huyu mwanamke alikuwa anamshtakia mume wake, lakini angalia mafunzo ambayo tunayapata hapa ya kuwa huyu mwanamke baada ya kutamka maneno ashku ila Allah, ndio tunaambiwa wahi ikawa ni kuteremka hapo hapo. Kisha mwisho kabisa, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Abi Huraira anatuambia ya kuwa siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameketi na masahaba wake, akawaambia, atadruna man al-muflis, hivi nyinyi mnamjua ni nani muflis, ni nani yule mwenye kufilisika, ewe masahaba wangu? Masahaba wakamjibu Mtume sallallahu alayhi wasallam wakamwambia, ya Rasulullah, al-muflisu indana man la Kufilisika katika ummati wangu ni yule ambaye atakuja siku ya Kiyama hali ya kuwa amebeba swala zake alizoswali, funga zake alizozifunga na pia zaka alizozitoa. Lakini huyu bwana kuna kasoro moja kwa nao. Kasoro gani hiyo? Ya kuwa huyu bwana anakuja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwa shatama hadha wa qadhafa hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha wa daraba hadha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia kuwa huyu muflis anakuja mbele ya Allah hali ya kuwa amemtukana mwenzake, hali ya kuwa amemtaja mwenzake kwa ubaya, hali ya kuwa amemwaga damu ya ndugu yake Muislamu kwa njia isiyokuwa ya sawa, hali ya kuwa amempiga huyu, hali ya kuwa amekula mali ya mwenzake pasina ya ruhusa yake. Akishakuja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuhukumiwa, Mwenyezi Mungu atatoa oda sasa. Atasema, jamani, je, kuna mtu yote ambaye nimebakisha chochote kutoka kwake? Sasa ile mwenzake anaanza kushtakia, alidhulumiwa, anasema, ya Allah, mimi fulani ambaye unampeleka peponi, nakumbuka kuna siku moja nilitukana. Ile swala yako ya Ijumaa unayoswali leo inachukuliwa inapewa mwenzako. Ya Allah, fulani kuna siku alinisingizia, ile funga unaofunga siku ya Ramadhani inachukuliwa anapewa mwenzako, kiasi cha kuwa inafikia hakuna mema yoyote ambao umebakisha kwako wewe, na bado kuna watu wanakudai. Ikishafikia hapo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mema zako zimekwisha na bado unadaiwa. Sasa anachukua yale madhambi ya yule mwenzako unapewa wewe. Yule mwenzako anaingia peponi, kisha na wewe unaenda na full tank of dunia ya madhambi. Yaani umejaza madhambi, umejaza kabisa kabisa, ndio unaenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wakati madhambi kama hayo wewe ulikuwa hujazifanya. Kwa hivyo tujichunge sana. Kwanza ndugu zangu Waislamu, ningependa tutanabaishane ya kuwa tuogope sana dua ya yule mwenye kudhulumiwa na tuhofie sana, kwani kwa hakika hakuna chenye kuzuia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie min.